Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Basi tunaomba tukae. Leo ni siku yetu ya 11 ya kongamano letu, na leo ni ile siku kuu, na kwa namna ya kipekee sana leo tuna agenda moja kuu, na agenda yetu ni ya Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu aliye mwalimu wa kweli anayetuongoza. Kati ya siku zote, leo tuko fainali na tunategemea kila mmoja wetu aweke moyo wake kwa namna ambavyo utaweza kupokea kutoka kwa Mungu, kutoka kwa Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Kwa hiyo ni siku ya maana sana kwa kila mwenye pumzi aliyoko hapa na kwa kila nafsi, kuhusu Roho Mtakatifu, kuhusu uweza wa Roho Mtakatifu na kuhusu karama zake. Tunaloomba tukia tunapoanza ni kuandaa moyo wako kukutana na Mungu na kukutana na Roho wa Mungu. Tunaamini mpaka tunaondoka hapa, kila mmoja wetu atakuwa amejazwa Roho Mtakatifu. Narudia tena, tutakapoondoka hapa leo, kila mmoja wetu atakuwa amejazwa Roho Mtakatifu kiasi cha kiwango ambacho wewe umeandaa ndani yako. Kwa hiyo tunachoomba, andaa moyo wako, andaa roho yako, andaa nafsi yako kujazwa na Roho Mtakatifu. Amina. Ni makusudi ya Mungu kabisa kwamba sisi tulio wenye mwili tujazwe na Roho wake, na tumeombwa kwa namna hiyo kwamba binadamu anaweza kumpokea Mungu na kujaa Mungu ndani yake, lakini nategemea jinsi ambavyo umejiandaa. Andaa moyo wako, andaa roho yako ili ukutane na nguvu za Mungu. Ni siku ya mafuta, ni siku ya kupokea mafuta. Mafuta manake ni nguvu, mafuta manake ni uweza, mafuta manake ni uwezesho. Ni nguvu za Mungu zinazokusaidia katika kila safari ya maisha, na hasa kupambana na nguvu za yule adui mwovu, Shetani aliye adui yetu. Amina. Kwa hiyo jiweke kwenye kupokea. Ni siku ya kupokea nguvu. Maandiko anasema dunia haimtambui wala ulimwengu haumtambui, lakini sisi tunamjua, tunamtambua, maana anakaa kwetu na anakaa ndani yetu. Ulipoumbwa, uliumbwa kwa namna ambavyo kuna nafasi ya Mungu, kuna nafasi ya Roho Mtakatifu ya kuishi ndani yetu. Hatukuumbwa tukae wenyewe, tuishi peke yetu, tuishi na Mungu. Na tumeshasema tena kuwa wewe ni makao ya Mungu, wewe ni hekalu la Mungu, ni mahali ambapo Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu anaishi ndani yako. Kwa hiyo mwili wako ni hekalu lake, ni hekalu ambalo anaishi. Na tulishasema wewe sio mali yako, ila ni mali yake. Na wakati mwingine tunaweza tusimruhusu, lakini leo tunaaswa, tutaangalia tutakapopita huko kumruhusu Mungu na kumruhusu Roho Mtakatifu aishi ndani yako. Na anapoanza kuishi ndani yako, unaanza kuona mabadiliko, mabadiliko ya tabia, mabadiliko ya fikra, mabadiliko ya namna unavyoongea, namna unavyotembea, namna unavyofanya vitu. Utaona mabadiliko ya tabia yako, kwa sababu sio wewe tu, bali ni wewe na Roho Mtakatifu mnafanya pamoja. Nitaomba tuangalie sehemu chache kidogo za maandiko. Habari za Roho ni ndefu sana.
Kuhusu Roho Mtakatifu na umuhimu wake na karama zake na uweza wake ni ndefu sana, lakini tutaangalia kwa uchache sana, vipengele vichache. Tuanze na kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28. Kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28. Kwa jinsi ambavyo tuliumbwa hasa siku za mwisho, ni muhimu tuangalie nini kinatokea. Kuna hii zawadi ya Mungu pekee, ni Mungu aliyeahidi kujitoa mwenyewe na kuimimina roho yake juu ya wote wenye mwili. Kama unajijua una mwili, jitazame. Kama una mwili uko sehemu sahihi, lakini kama hauna mwili sio sehemu sahihi. Lakini najua naongea na watu wenye mwili, ni wenye mwili, watu wote wenye mwili. Tunaomba utusomee hapo.
Amina.
Ehe,
Yoeli sura ya 2 aya 28 inasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili.
aya 28. Ehe, baada ya hayo nitamimina roho wangu juu ya wote wenye mwili, juu ya wote wenye mwili. Hili ni agano alilolifanya Mungu mwenyewe, ni kiapo cha Mungu, ni nadhiri aliyojiwekea Mungu mwenyewe juu ya viumbe wake wanaoitwa wanadamu. Narudia, ni agano alilolifanya Mungu mwenyewe, ni kiapo alichokiweka, ni nadhiri aliyoiweka. Akasema, na hata baada ya hapo, siku za mwisho, nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Ni kati ya kitu cha thamani cha mwisho anachoweza kutoa Mungu kwa wenye mwili kama garantia leo na mpaka uzima wa milele, ni amimine roho yake, roho yake. Nataka uchukue dakika ya kumfikiri Mungu, na ambaye wakati mwingi tunamuomba vitu, atupe hiki, atupe kile, atupe hiki na kile, lakini kitu anachosema atakachotoa ni roho yake. Hapa ndipo Mungu anapoishiwa nguvu. Pamoja na kuumba mbingu na nyota na vitu vyote alivyoviratibisha, lakini bado hatulii. Anasema ataitoa hii roho yake na kuimimina juu ya wote wote wenye mwili. Mungu hawezi kuwapa watu wawili watatu Roho Mtakatifu, anamimina juu ya wote na kwa kiwango tofauti tofauti, na hii ni kwa sababu ya makusudio tofauti tofauti ya watu wenye mwili. Amina.
Amina.
Hebu tuende mbele kidogo.
Na wazee wenu na wana wenu waume kwa wake watatabiri,
Watatabiri ni attitude hii ambayo tunatakiwa tuwe nayo ya maisha ya kila siku. Wana wa kutabiri
wazee wenu wataota ndoto,
wataota ndoto, wazee
na vijana wenu wataona maono.
wataona maono, vision, wataona maono, wataona vitu katika ulimwengu wa roho. Ni categories ambazo Mungu aliziweka kabisa juu ya wote wenye mwili, na kwa sababu binadamu mwenye mwili ana roho, ana nafsi, inategemea ni roho gani inayomuongoza. Tusipokuwa na huyu roho wa Mungu, utakuta ndani yetu kuna roho nyingine inayoishi. Ninaamini wote mmekuwa mkiziona roho za mizimu, roho za matambiko, roho za wahenga wetu, ambao utaona ndoto tunazoziona. Badala ya kuwa na roho wa Mungu tunaota ndoto na kuona maono. Na kwa sababu kuna kitu ambacho kinashika nafsi ya mtu na kututawala, ndio maana unasikia watu wengine wanaanza kuwaona babu yao, mizimu ya kwao, wanaona marehemu wa kwao waliokufa. Kwa sababu gani? Kuna roho ambayo imechukua hatamu ndani ya mwili wa binadamu na ikautawala. Ndio maana mtu akakwambia, nimeota ndoto za marehemu, nimemuona bibi yangu, nimemuona babu yangu. Hizo familia spirits ambazo zinakuja zikichukua maumbo yao ya mizimu kwenye ndoto, wakati mwingine unaona unaoteshwa, ni ishara kabisa kwamba ule utawala wa Mungu umeondoka.
Na kuna utawala mwingine ulioko katikati yako na ndani yako. Na naamini wengi mmeshaona kwa purukushani imekuwepo hapa kwa kipindi cha wiki zima. Na kusudi la Mungu ni kutembea katika hilo. Na shetani akimtawala watu ndo ataanza kuja sasa na mizimu. Unaota huko baharini, unaota unatembea baharini, mwingine anaota yuko porini. Na maono ya namna hiyo, mtu anakuambia namuona fulani anakuja. Ni kwa sababu yuko katika ile control ya hizi familiar spirit. Na pande zote mbili zinamng'ang'ania binadamu. Shetani kwa kupitia mapepo na nguvu zake waishi ndani ya mtu, na Mungu pia katika agenda hiyo hiyo ambaye ndio mwanzilishi. Na kitu cha mwisho anachotaka kumimina ni roho yake, ni yeye mwenyewe aishi ndani ya mwanadamu. Amina.
Amina.
Mpaka hapo inatosha. Kwa hiyo hii ni ahadi ya Mungu. Hakukaa kikao na mtu, ni yeye mwenyewe akaweka hicho kiapo, akaweka hiyo nadhiri kwamba siku za mwisho nitamimina roho wangu juu ya wote wenye mwili. Na matokeo yake tumekuwa tukiona ya wiki zima. Ingawa leo tuna hiyo nafasi sasa ya kumwalika Roho ili amiminike hii siku ambayo tunaita ni siku kuu. Amina.
Amina.
Hebu tuende kwenye Injili ya Yohani, Yohani sura ya 7 aya 37. Injili ya Yohani sura ya 7 aya 37 hadi ya 39.
Ndiyo.
Yes.
Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu.
Ehe. Yes, ile siku kubwa ya sikukuu. Kuna siku ya mwisho. Tuna siku tunaanza kongamano, tunamaliza kongamano. Kuna siku unaanza hiki, unamaliza hiki. Hata katikati ya maisha ya Yesu ilikuwepo hiyo siku. Hata tutakaporudi kwenye Matendo ya Mitume tutaona ile siku kuu kati ya zile siku za Pentekoste ambayo Roho aliwashukia watu. Lakini hapa kuna hiyo inayoitwa siku kuu. Ile siku kuu, ndio kama ya leo. Naomba katika fahamu zako, katika imagination yako, katika fahamu zako, ipicture hii siku kwamba leo ni siku kuu na sio siku ya kawaida. Amina.
Amina.
Kwa sababu kile ambacho kitaenda kufanyika muda mfupi ujao.
Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema,
Akapaza sauti. Unajua sio kuongea, alipaza sauti yake akisema.
mtu akiona kiu na aje kwangu anywe.
Mtu akiona kiu, mpaka aone kiu. Hakuna mtu anayekulazimisha. Anasema mtu huyu mtu hakuwa na jina specific ni nani, sijui kama ni wewe au ni yule, lakini hata mimi leo nina kiu. Ili tunapofika hii siku ya mwisho tumwambie Bwana, hata na mimi nijaze upya kwa nguvu zako, kwa uweza wako. Mtake Bwana na nguvu zake na uweza wake. Mtu akiwa na kiu aje kwangu. Endelea.
Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Yalivyonena yaliyo hai itatoka ndani yake. Kuna kitu kinabubujika kutoka ndani ya binadamu. Ni staili ambayo Mungu aliyotuumba, haitoki nje. Niliwaambia watu tuna kila kitu ndani yetu. Yesu anasema huyu tunayemwamini kuna mito. Piga picha ya mto wa maji unavyomiminika. Anasema ndani yako yatabubujika haya maji.
Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho,
Habari ya Roho
ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye.
watampokea baadaye. Mpaka hapo panatosha. Ni habari za Roho, lakini kuna kitu kinamiminika kutoka ndani ya binadamu kama mto, kinaitwa ni mto, mto usiokauka, ambaye ni zawadi ambayo ni ya Roho, ambayo Mungu amewaahidia wale wamwaminio kama sisi. Wiki zima tumekuwa tukipokea neno na kuwafungua na kuwaponya watu, ambaye ni kwa kidole cha Mungu, ambaye ni Roho Mtakatifu. Lakini leo tunapofika siku ya mwisho ni siku ya kuondoka, inaitwa ni siku kuu. Aliye na kiu, aliye na njaa, aliye na kiu, kiu kama ya maji. Ndio maana anasema ni kiu, Na kwa sababu kuna kiu inatengeneza hii mito, inatengeneza uhitaji. Atakapopita Roho leo, atajaza lile hitaji ambalo wewe uko nalo ndani yako. Kwa hiyo tunachokuomba, tengeneza ndani yako hiyo kiu. Lazima uwe na kiu kubwa. Sijajua una kiu kiasi gani ndani yako ya kujaa huyu Roho ili uweze kujazwa na utimilifu wake. Amina. Kwa hiyo kuna kitu kujazwa ambao ndio siku ya leo, ili tukishajazwa aweze kutuongoza katika kila eneo na katika kila idara ya maisha yako. Pamoja na elimu, pamoja na uzoefu ulionao, tunamhitaji sana hii zawadi ya Mungu ambaye ni Mungu peke yake. Na kadiri unavyojaa huyu Roho, unavyojaa ndivyo kadiri hofu, wasiwasi, mashaka yale ya adui na upinzani wake unapungua. Kwa sababu gani? Kuna kitu kinamjaza binadamu, na binadamu ameumbwa hivyo. Na niliwaambia hiyo emptiness, void, ana hiyo vacuum, ana utupu fulani ulioko ndani yako, na uliwekwa makusudi ili Mungu aujaze. Asipoujaza Mungu, kuna kitu kingine kitakujaa hapo. Naomba nirudie. Asipoujaza Mungu ndani yako, kuna kitu kingine kitaijaza hiyo nafasi. Ndio confusion ya maisha. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana swala la Roho na kujazwa. Kujazwa maanake kuna nafasi ya kuambia hii chupa ya maji haijajaa, please jaza hiyo ndoo, jaza hilo tenki, jaza hicho kisima. Na binadamu anajaa, anajaa. Na ni kitu ambacho tulitakuwa tukitafute asubuhi, usiku na mchana, kujazwa Roho. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo jiweke kwenye mazingira kwamba kama wewe ni mwenye mwili, jiweke kwenye listi kuanzia sasa hivi. Unaniambia unajiweka kwenye listi, unaandaa imani yako, unajiandaa kukutana naye. Tukianza kuomba ujazo wa Roho Mtakatifu, ndani yako ulishatengeneza kiu. Isiwe sasa ni kitu cha kukulazimisha au swala la inakuwaje, lakini ndani yako hii kiu ni kali kiasi kwamba unamwambia Mungu, leo usinipite, nimeishi maisha ya namna hayo, lakini leo Bwana ninahitaji kujaa hiyo Roho ili maisha yangu yasiwe ya kawaida, maisha yangu yawe extraordinary. Tunamhitaji huyo Roho. Kwa tengeneza hiyo kiu ndani yako. Amina. Tusonge mbele. Kwa hiyo tengeneza kiu ya kujaa naye, ya kujazwa na huyo Roho ambaye atamaliza hofu. Okay, naomba tusogee kidogo. Naomba tusome Waefeso, afu tutakuwa tunarudi. Waefeso sura ya 3 aya 14.
Amina. Kwa hiyo nampigia Baba magoti,
Nampigia Baba magoti,
ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa.
unaitwa.
Awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake,
Utajiri wa utukufu wake ni kile kinachomfanya Mungu na utajiri wake wote wa utukufu wake, utukufu wa kufunuliwa kwake, wa uweza wake.
kufanywa imara kwa nguvu
Kufanywa imara kwa nguvu, ndio hiyo tunayoiangalia. Kufanywa imara, that you may be strong in power, by the power.
kwa kazi ya Roho wake
Kwa kazi ya Roho yake
katika utu wa ndani,
katika utu wa ndani ambao ndio wewe. Mtu ni roho, ana nafsi, anaishi katika mwili. Kwa hiyo ufanywe imara kwa roho wake, kwa utu wa ndani. Utu wa ndani ni wewe ambaye ni nafsi na roho na moyo wako. Ili likiimarishwa la ndani, huyo mtu wa nje, physical body hii inayotembea hapa inaimarika, kwa sababu kuna nguvu, strength ambayo inatoka ndani, ambayo ni matokeo ya kujazwa huyu roho, ya kufanywa imara.
Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na misingi katika upendo,
Kwa imani katika upendo. Songa mbele.
Ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ilivyo upana na urefu na kimo na kina, na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu kwa jinsi ilivyo mwingi,
Na watakatifu wote, upana na urefu na kimo na kina, ulivyo mwingi na kujua. Kwa nini tuna hizo dimension nne: kima, kina, urefu, upana. Unajua swala la kupewa roho sio swala la kujitazama na mapungufu yako kwamba mimi sifai, imepanda imeshuka. Hatuko watu wa fikra hiyo. Anasema lazima tujue upendo wa Mungu, kwamba huyu Mungu aliyesema siku za mwisho nitamimina roho wangu juu ya wote wenye mwili. Nataka uingie kwenye akili ya Mungu, alikuwa anawazaje? Alikuwa anatamani nini? Alikuwa anataka nini? Kama yeye Mungu anatamani amimine roho wake juu ya wote wenye mwili, inakuwaje wewe unasema sio wewe au wewe haufai? Ni yeye mwenyewe kabla ya misingi hii akasema nitamimina roho wangu juu ya wote wenye mwili. Paulo anasema kwa sababu tunatakiwa tuimarishwe kwa utu wako wa ndani, huko ambako mito tuliyosoma kwenye Yohani 7:37 mpaka 39 akasema kuna mto utatoka ukimiminika ndani yako, kama mtakavyoona hapa, mtu atashindwa kujizuia, utaanza kugua na kwanza, na wengine wataanza kunena kwa lugha mpya. Kwa sababu gani? Kuna ujazo wa Roho ambaye anaingia kwako ili abadilishe maisha yako na kukutoa kiwango kwenda kiwango kingine, lakini lazima upitie hii process. Ndio maana tumekuwa tukifundishana utambue huo upendo ambao Mungu alitupenda kwa njia ya Kristo ulivyo mwingi upitao fahamu, kwamba inakuwaje Mungu anakuja kwa wenye mwili, anakuja kutafuta nini? Malizia hicho kipengele.
mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu,
Rudi nyuma kidogo.
na kuujua upendo wake Kristo
Na kujua upendo wake Kristo, kuna kujua kwa jinsi ambavyo Mungu amekupenda mpaka akaamua kumimina huyo roho wake juu ya wote wenye mwili. Kwa lazima upite katika hiyo dimension ya kupendwa na Mungu, kwamba mimi sio wa bahati mbaya. Hata kama ulipitia kitu gani kwenye maisha, stili Mungu alikupenda na kusudi lake la mwisho ni amimine roho wake juu ya wote wenye mwili. Ndio maana akasema, kumalizia hapo.
upitao ufahamu kwa jinsi ilivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu.
Ndiyo sababu ya kupewa Roho Mtakatifu. Why? Why God give us his spirit? Lengo ni kumjaza binadamu ajazwe na Mungu. Kwa kawaida ulivyoumbwa na nilivyoumbwa, tuna space ya Mungu ambayo lazima aijaze yeye. Asipojaza Mungu itajazwa na vitu vingine vya ulimwengu huu. Lakini practically, physically, basically, that thing has to be filled. Ilitakiwa ijazwe na Mungu. Ndio maana akasema mtimilike kwa utimilifu wote wa Mungu, wa Mungu, wa Mungu, that you may be filled with all the fullness of God. Huyo ndo mtu tunayemtaka leo, ujaze utimilifu wa Mungu. Na ukiondoka hapa, you are loaded, umejaa. Unajua kuna kitu ambacho Mungu amekujaza, hata akija mchawi nakwambia hawezi kufika kwako. Sikiliza, nawaambia kitu cha ukweli. Hata kama amekuja mtu wa kukuloga, hawezi kukuloga. Sikiliza, hata hofu haiwezi jaa kwako. Sikiliza, maandiko anasema mtu mwenye hofu hajakamilishwa na pendo la Mungu, is not perfected by the love of God, ambaye alitupenda akatupa roho wake. Iliondoa wasiwasi kwa nini tuko duniani. Hutahitaji uwe na maswali hayo, kwa sababu unajua ni kwa sababu gani Mungu alikuleta duniani na akakuweka huku na uishi kwa sababu gani. Na huyo roho ndiye atakayeleta umaana na umakusudi wa maisha, ile ladha ya maisha, taste of life, anaileta roho. Kwa hiyo namna yako ya kuishi, hutaishi kama ordinary person, watu wa kawaida. Anaitwa mtu wa mwilini na mtu wa rohoni. Ndicho kinachotofautisha kati ya mtu wa mwilini na mtu wa rohoni. Mtu wa rohoni manake ana ile fellowship, ule ushirika Wa Roho Mtakatifu ndani yake. Kwa hiyo kuna fellowship na Mungu ambayo ni guarantee kwamba tuna eternal life, zoe, uzima wa milele ndani yetu ambao Mungu ametupa. Kwa hiyo ni zaidi ya kupewa kitu, ni Mungu anakuja kwako, ni Mungu mwenyewe. Sio kama ulishapata hiyo picha, ni Mungu mwenyewe. Ndio maana tulisoma kwa Mzaburi akasema hawajui, hawafahamu, wanatembea gizani. Kwa sababu gani? Wameshindwa kuijua hii tunu ya Mungu ambaye ni Roho aliyewapa watu wenye mwili kama mimi na wewe, ili tujazwe na hilo, utu wako wa ndani uimarishwe. Hii swala la udhaifu unaimarishwa, mwanadamu anaimarishwa, na akishajaa hata kunung'unika hakuna nafasi. Manake kama umejaza hii chupa, kama imejaa, manake hakuna space inayobaki, hakuna nafasi inayobaki. Kadiri unavyomjaa Mungu, swala la manunguniko, kulalamika, kulaumu wengine hakuna, kwa sababu hakuna nafasi inayobaki. Nafasi inayobaki kwako ni halali ya shetani, anajaza mawazo yake. Ndio maana lazima ujae neno, taa na mafuta. Unakumbuka wanawali 10, watano walitoa taa na mafuta, wakatoa na ya ziada, wengine wasitoe. Neno lako ni taa ya miguu yetu, tuliangalia Zaburi ya 105. Neno ni taa, lakini sasa taa inahitaji mafuta ambayo ni Roho. Tunamhitaji Roho. Tuna neno ni sawa, lakini neno linahitaji Roho ili neno ligeuke liwe uzima na roho. Maneno niwaambiayo ni uzima tena ni roho. Ndio aliyokuwa akimtoka Yesu, kwa sababu alikuwa na roho ndani yake. Wote mnajua huwezi pika chapati bila mafuta, si ndio? Kwa kina mama, huwezi kanga mandazi bila mafuta. Huwezi endesha gari bila mafuta. Engine ya gari haiwezi sukumwa bila oil, itanok. Neno linahitaji. Hata Yesu aliye neno, naye neno akatoa mwili akakaa kwetu, aliyasubiri haya mafuta, alimsubiri Roho. Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa kwanza, tunaweza tukasoma michache. Luka sura ya 4. Luka sura ya 4 mstari wa kwanza, huo tu mmoja.
Amina. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu
Naye Yesu hali amejaa, hali amejaa, naye Yesu hali amejaa, hali amejaa, amejaa Roho Mtakatifu.
alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani.
Akaongozwa. Basi inatosha, mengine tunaweza tukasoma. Huyu Yesu neno wa Mungu aliyetoa mwili, wakati wa kuanza kazi yake alisubiri hii ahadi. Alipojazwa Roho, hali amejaa, ndo akaanza kazi yake, ndo akaanza kazi yake, kwa sababu alitumwa na Roho. Kama Yesu aliongozwa na Roho, sembuse mimi na wewe itakuwaje? Kwa hiyo unaamka naye, ni Roho unaishi naye, sio tu wa Jumapili au kwenye kongamano. Unaenda naye kazini, unaenda naye kwenye biashara, unaenda naye shuleni, unaenda naye Kariakoo, unaenda naye kijijini. Ni mtu unayetembea naye kwa sababu mna fellowship. Ni mtu ambaye mna fellowship na mmeunganika pamoja, kwa mnatembea pamoja, mnaongea pamoja, mnashauriana pamoja, mna huu muunganiko ambao unaitwa ni fellowship na Roho wa Mungu. Yesu aliishi nayo. Sehemu moja tu fellowship haikuwepo na Yesu ni pale msalabani, wakati akilipa dhambi zetu, aliposema baba yangu, baba yangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na ile fellowship iliondoka na Mungu akamtupia madhambi yetu. Lakini kabla ya hapo hata Mafarisayo hawakumjua Yesu. Yesu akiwaambia mimi na Baba ni mamoja, wakati kokota mawe wanataka kumpiga, ambaye alikuwa akizungumzia ile relationship alikuwa nayo na Roho Mtakatifu. Kama Yesu alikuwa nayo, sembuse mimi na wewe. Ndiye anayetusaidia hizi kazi zote za kiutume tunazozifanya, ni msaada wa huyu Roho. Pasipo yeye hatuwezi kitu. Kwa unamhitaji ukiwa shuleni, unamhitaji nyumbani, unamhitaji. Ninajua kuna mahali tulipigwa chenga sehemu fulani hivi, huko kwenye mila, huko kwa wazee, huko kwa wazee kwenye mitambiko. Na kwa sababu watu walikuwa hawakuwa machuani kwenye kumjua Mungu, wazee wakaweka vitu vyao, wale wa mila na desturi, mnajua waliweka vitu, na ndio maana unakuta watu wanalipuka. Mungu akija kudai hiyo nyumba, Inabidi aondoke. Nafikiri wote tumeona siku zote hizi kudai mahekalu, na tumekuwa tukidai hizo nyumba ambazo shetani anakuja kudai ni za kwake. Kwa hiyo swala la kujaa Roho ni muhimu sana, na ni swala la kila siku, ni la kila siku tunaposali, unapoenda kwenye ibada ya misa takatifu, mnapokuwa na sala nyumbani, kwenye familia, kwenye jumuiya, ukiwa peke yako, pamoja na tunavyoomba, ni kuomba Roho atujae na afunike kila kitu, usije ukaachia nafasi, kwa sababu ukiachia nafasi wale wadudu wanakuja kutafuta. Amina. Kwa hiyo tunamhitaji huyu Roho ili atusaidie. Kama Yesu aliongozwa, na wakati Yesu akiondoka aliwaambia kitu kimoja tu, msiondoke huko mpaka hiyo ahadi ya Baba ije, ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye ninaamini muda mfupi utanyweshwa Roho. Ni Roho ndani yako kutaimarika. Unajua peke yako, kwa sababu utakuja kuona baadhi ya tabia na hali fulani fulani ulizonazo zinaanza kubadilika. Kwa sababu gani? Kwa sababu umepewa huyu Roho. Amina. Kwa hiyo jiandae, usijidharau, usio kasema Roho Mtakatifu ni wa fulani. Ito, Yesu alisema nitamimina Roho wangu juu. Ni kujiangalia hivi tu, na kila mtu anapewa kadiri ya kusudi la Mungu, ya kile ambacho wewe uliumbwa. Na usipong'ang'ania huyo Roho na ajae ndani yako na afunike kila kitu, yule adui yetu akija akikukuta nyumba yako haijafunikwa, haijajazwa, ni tupu, imefagiliwa, imepambwa, wanaingiza wengine. Amina. Najua tulipasoma, hebu turudi tena nyuma kidogo. Mathayo sura ya 12 mstari wa 43 hadi 45. Ni muhimu sana ili tunapojiandaa ujue kabisa lazima uhakikishe amejazwa ndani yako, na anajaa kiasi kwamba ni kama unavyoenda mahali wanakuambia vyumba vimejaa, hakuna chumba. Alitakuwa shetani akija kwako akute kila kitu kimejaa, fikra zako zimejaa, ndani yako umejaa, hana nafasi. Mawazo, your imagination imejaa neno la Mungu na mafuta ambaye ni Roho. Kwa sababu kama ukirudi kule kule kwenye maisha ya kikawaida, huna kujazwa Roho, ni hatari, wanajaa. Na swala la kujazwa Roho ni la kila siku. Ni kama magari, gari huwezi tumia mafuta anaisha, pikipiki anaisha, lazima uirudishe petrol station ikajazwe kwa upya. Ndicho tunachokifanya, lazima ujae na ujue namna ya kuilinda hiyo amana ambayo tumeipokea kwa Mungu. Hebu tusomee hapo.
Ndipo wenye haki
Mathayo sura ya 12 aya 43.
ng'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao.
Sio hapo. Mathayo sura ya 12 mstari wa 43 anasema, pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Alafu atasema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Na akija akiona tupu, imefagiliwa na imepambwa. Anaenda kuleta wengine, tupu, imefagiliwa na imepambwa. Kwa hiyo you see, tuko kwenye war. Swala la roho, la kuishi na roho ni muhimu, kwa sababu binadamu ni nyumba. Ndio maana tunaitwa, je, Paulo akasema, je, hamjui kwamba, hamjui, umefasahau, haujui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu na kwamba ninyi si mali yenu wenyewe? Kwa nini tupewe? Kwa sababu liko kusudi, na kwa sababu ni kusudi la mbinguni tunamhitaji Roho. Ndio maana kwenye Baba yetu tunamwambia utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tunavyofanya huku tufanye original kama original inavyofanyika mbinguni. Lakini tunajuaje ya mbinguni? Kwa sababu tunapewa Roho na tunaishi na fellowship naye. Ukiishi naye utaishi maisha ya ajabu sana, na utaanza kuzaa matunda. Yale matendo ya mwilini ya chuki, hasira, uchoyo, kiburi, manunguniko, uzinzi vinaanza kuondoka vyenyewe. Kwa sababu gani? Kuna mtawala mpya, kuna meneja mpya ambaye anaingia ndani yako na kutake control ya hiyo nyumba. Hata kama ulikuwa na tabia ya ulevi, tabia fulani, Ya mchepuko hata kwenye ndoa, lakini kwa sababu ni Roho ameingia na amejaa ndani yako, ataanza kukumoldi. Kama ni swala la kuomba, Roho anaanza kukusaidia kuomba, kwa sababu hatujui jinsi ya kuomba ipasavyo, lakini kwa sababu tuna huyu Roho ndani yetu, anaanza kuugua kusikoweza kutamkika. Kwa sababu gani? Ni Roho yuko ndani yetu. Anaanza kububujika kama maji ya mtu, unasikia anapiga bubububu, yanapita, ni yanapita ndani yako. Mtu mwingine ambaye sio wa rohoni hawezi kutambua nini kinatokea, lakini kwa sababu ni mtu wa rohoni, unajua ndani yako kwamba kuna kitu kinafanyika. Zile mila na desturi za wazee hazipati kitu. Kwa sababu gani? Kuna mtawala mwingine ameingia ndani yako, ameweka makao. Amina. Kwa lazima uhakikishe tunaishi na hiyo fellowship na yeye. Swala la kuongozwa naye ni kila kitu unachokifanya, kwa sababu agenda nayo yeye. Mnakumbuka siku ya kwanza Jumatatu tulisoma hilo neno. Ni muhimu kukurudisha nyuma. Tulisoma kitabu cha Mithali sura ya 20 mstari wa 24 likisema, mwenendo wa mtu watoka kwa Bwana, awezaje mtu kuifahamu na njia yake? Unawezaje kujua? Ndio swala la kujiuliza. Ni kweli mwanadamu hawezi kujua, lakini kwa sababu tuna hii amana ya Roho ndiye anayekuongoza. Unawezaje kujuaje na njia yako? Kwa sababu ya Roho. Tulisoma Yeremia sura ya 10 mstari wa 23 akisema, Bwana, najua ya kuwa kuongoza hatua za mwanadamu hakuko katika uweza wake. Yaani kuongoza hatua zako upite wapi hakuko katika uweza wa mwanadamu, ila unatoka kwa Bwana. Kwa hiyo kama ni Bwana anayeongoza, maanake ni Roho Mtakatifu ndiye anayeongoza hatua zako. Wakati mwingine kama unataka kwenda sehemu ya hatari, Roho anaweza, kama ni yeye anakuongoza, utashangaa anakuongoza kwenye njia nyingine. Au kama ulikuwa uende njia hii, kama sio mapenzi ya Mungu, ndani yako unakosa amani. Swala la wewe kuchukua maamuzi hayawi ya kwako tena, ila yanakuwa ni kwa sababu una fellowship na Roho na unajua ndiye yeye anayekuongoza, ndiye Bwana wa yote, ndiye yote katika yote, na ndiye anayekuongoza. Kwa hiyo anachukua hatamu ndani yako. Kwa hiyo lakini lazima ujijue namna ya kujitunza, ukumtunza ile amana ya Mungu ambaye ni Roho tuliyopewa ili aweze kukuongoza. Na kadiri mnavyotengeneza mahusiano kama mume na mke ya uchumba, kadiri yanavyokuwa makubwa ndivyo unavyozidi kuzijua njia zake na ndivyo unavyomfurahia. Ni Mungu anakuja ndani yako na kuishi ndani yako. Amina. Vitu vichache. Timotheo wa pili sura ya kwanza aya 14. Timotheo wa pili aya ya kwanza mstari wa 14. Timotheo wa pili aya ya kwanza sura ya kwanza aya 14.
Amina. Ilinde ile amana nzuri kwa Roho Mtakatifu
Ilinde ile amana nzuri kwa Roho Mtakatifu. Amana nzuri kwa Roho Mtakatifu. Kuna amana ambayo binadamu amewekewa ndani, ni kusudi la Mungu, lakini hili linalindwa na hiyo amana ambaye ni Roho. Na kwa kuwa sisi tunaishi ni makusudi ya Mungu. Unaniambia unayajuaje hayo makusudi? Ndio hii amana ambayo inalindwa kwa Roho Mtakatifu ambaye sisi tulipewa.
akaaye ndani yenu.
Akae ndani yenu, anakaa ndani yenu, anakaa ndani yenu, akae ndani yenu. Ilinde ile amana iliyo ndani yenu kwa Roho Mtakatifu akae ndani yenu. Kwa kawaida hatuko wenyewe. Yesu alisema sintawacha yatima, lakini naja kwenu tena. Amina. Injili ya Yohani sura ya 14 mstari wa 26. Kuna vitu vichache tutaviangalia. Yohani 14:26.
Amina. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu
Huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu,
ambaye Baba atampeleka kwa jina langu,
kwa jina langu, kwa jina langu
atawafundisha yote
Atawafundisha yote
na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
na kuwakumbusha. Kuna vitu Roho anakukumbusha, lakini lazima uhakikishe kabisa umejifunua kwake, na huyu Roho ndiye anayekuongoza. Kwa huyo Roho, huyo msaidizi ni msaidizi tunayempokea, ambaye binadamu anaweza kuishi pasipo huyo msaidizi, ambaye unaweza ukamuignore ukamkataa, lakini ni makusudi ya Mungu tuishi naye. Yesu akawaambia ni afadhali mimi niende, nisipoenda hata kuja. Ni protocol ya Mungu, inafadhali mimi niende, na nikienda atakuja, na akija atakaa na ninyi, na ndiye anayeyatoa yale ya Yesu na kukufunulia. Kuna vitu vingine ambavyo Roho atakufunulia ndani yako, lakini inategemea mahusiano yetu na tunampa muda kiasi gani, hasa kwenye kusali, kwenye kutafakari na deliberately kukaa mbele ya Yesu Ekaristi, kumwabudu na kumwita Roho Mtakatifu akusaidie. Ukishajua kabisa una hii amana na una hili kusudio la Mungu ndani yako, muda wa kuzunguka kwenye TV masaa na masaa, simu masaa na masaa, utapata huo muda. Na ili uweze kuishi na Roho Mtakatifu inategemea uko serious kiasi gani. Uweze nimekaa hapa ni Simba na Yanga, huna muda, unampa masharti no. Na naamini ndio maana tuko hapa.
Amina.
Ndio maana tuko hapa.
Amina.
Unless tungekuwa kwenye Simba na Yanga. It's a matter of priority. Ni binadamu unachagua ni nini unakitaka, Simba na Yanga au unamhitaji Roho. Ni vizuri mpira sawa, labda naangalia mpira hapa na pale, lakini ukiwa kwenye serious business unajua hiki ni cha maana na kina priority, na Mungu anaona kiu yako. Kimwambia Mungu leo ngoja niende uwanjani nikaangalie mpira au nikae kwenye TV nitakutafuta baadaye. God is not the second hand. Yeye ni wa kwanza. Ndio maana anasema mimi ni Alpha Omega, wa kwanza na wa mwisho. Kwa hiyo inategemea priority unayompa kwenye maisha yako, muda wako, kiu ulionayo, ili yeye aijaze. Na kwa sababu ndio Roho anayetutamani kiasi cha kuona wivu. Tulishasoma tena Yakobo sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4. Alafu tutarudi huku kwa Yohana. Waraka wa Mtume Paulo kwa wa Yakobo sura ya 4. Ni muhimu sana kupita huku.
Sura ya 4 mstari wa ngapi?
Wa 3 na wa 4.
Amina.
Ehe.
Hata mwaomba
Hebu soma. Yes. Soma mstari wa 4 na wa 5. Wa 4 na wa 5.
wazizi,
Ehe.
hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu?
Ni kuwa adui wa Mungu. Neno kuwa wazinzi au rafiki wa dunia ni neno uzinzi na rafiki wa dunia ni vitu vyote ambavyo vinatuvuta kwenye dunia zaidi ya kutuvuta kwa Mungu. Na anasema kuwa rafiki wa dunia ni vitu vya dunia ambavyo vina mvuto kwa kiasi kikubwa, kiasi kwamba havimpi Mungu nafasi. Inawezekana ikawa ni simu, ina hiyo connotation ya enyi wazinzi, wametumia neno hilo, ni kwenda mbali na Mungu. Ehe. Ehe.
Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia
Ehe.
hujifanya kuwa adui wa Mungu.
Adui wa Mungu.
Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure?
Maandiko yasema bure,
Huyo Roho akae ndani yenu
huyo Roho akae ndani yenu
hututamani kiasi cha kuona wivu.
hututamani. Asante mpaka hapo. Nataka nikuonyeshe hivyo kwamba Roho anatamani kiasi cha kuona wivu, na tamaa yake ni a take control. Tumkabidhi vitu vyetu, tumkabidhi maisha yetu, na huyo Roho atuongoze. Dhahama kubwa watu wanayokutana nayo ni kumweka Roho Mtakatifu pembeni, alafu ninatumia akili yangu na uwezo wangu kujiongoza peke yangu. Ndio huko tunakoangukia. Nakaa na simu chumbani masaa matatu nachezea na watu. Sawa, kama unafanya transaction za benki, tumshukuru Mungu, that's serious business. Lakini ni kuchati tu, huyu na yule, imepanda imeshuka.
Alafu ukiingia kwenye maombi dakika 2 umechoka, ni hatari sana. Kwa lazima tuwe serious. Hiki ni kitu muhimu. Huyu Roho anatutamani kiasi ya kuona wivu kwa sababu anaishi ndani yetu na anataka kutumie wewe na anaishi na wewe na kuongoze wewe kwenye kusudi la Mungu. Na kadiri tunavyoishi na Roho, anaanza kubadili mawazo yako. Ni mtu kabisa, it's a relationship. Yuko visible kabisa. Huyu Roho Mtakatifu sio kitu cha imagination. Sasa anafanya fanyaje kazi? No. Utaona anaanza kukumold, lakini lazima umpe nafasi, na ni kitu kutoka ndani. Ndio maana hata wale wadudu wanapoingia wanaanza kubadili fikra zako na mawazo yako na kukupeleka kwenye mizimu na kukuletea maono ya mababu na marehemu waliokufa na vitu vya kutisha, na wanaanza kuleta na hofu ndani yako ili utoke kwenye kusudi la Mungu na kile ambacho Mungu alikuitia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni muhimu mno kwenye maisha ya kanisa, ya jamii, ya serikali, ya mafanikio. Uishi maisha yenye furaha, uzae matunda. Unawezaje kushinda na vishawishi vya kila siku? Ni kwa huyo tu, unless binadamu hawezi. Unawezaje kushika amri za Mungu na kutembea kwenye makusudi yake? Ni kwa njia ya Roho wake tu ndiye anayetuwezesha. Mkisoma Wagalatia huko, nitaomba msome kwa baadaye swala la kuongozwa na Roho, na anasema tukiongozwa na Roho hatuko chini ya sheria. Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 16 ameanza kueleza swala la matendo ya mwili. Ameeleza ile listi na akasema watu wanaoyatenda kama haya hawana nafasi mbele ya Mungu, hawana ufalme wa mbinguni, sio wao. Akasema sio hayo tu, na mambo yanayofanana kama haya. Hiyo list ilikuwa ni kidogo, ina mengi. Nani anaweza kutenda? Ni ngumu sana, ni ngumu sana. Lakini akasema tukiongozwa na Roho hatuko chini ya sheria. Ni ngumu kuongozwa na Roho alafu toke kwenye ndoa, ni ngumu sana, ni ngumu kwa sababu sio wewe, ni ile fellowship na Mungu inayokuongoza. Ndio maana akasema kuongozwa na Roho ni upendo, ni furaha, ni kiasi, ni uvumilivu. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22. Naomba tusome hapo. Ni matunda, ni matokeo. Ndio matokeo. Jitazame, ndio matokeo. Badala unakaa unakasirika, unakasirikia watu, kuna matokeo. Unajua Roho anakuongozea, anasema hayo ndio matokeo. Tumeingia uwanjani, mechi imeisha, tupe matokeo. Wanakuambia matokeo ndio haya. Tusome huo mstari mmoja.
Lakini tunda la Roho ni upendo,
Tunda la Roho, haya ni matokeo, ni matokeo. Roho amekita mizizi ndani yako kama mti wa parachichi unavyootesha na miaka na miaka. Wakakwambia haya ndo matunda, sasa nenda kachume matunda. Sasa yanayotokana na Roho ndo hayo, ni upendo, ule upendo wa Mungu, kwamba kweli Mungu amekupenda na unaweza kupenda, sio chuki, ni upendo. Sio hasira, ni upendo. Kasirikeni msikae na hasira siku nzima, lakini matokeo yake ni upendo.
furaha,
Unajua kuna furaha ya Roho yanaitwa ni mafuta. Umenipaka mafuta kichwani mwangu na kikombe changu kinafurika. Kwenye kitabu cha Waebrania anasema kwa sababu umependa haki, kwa hiyo nimekupaka mafuta ya furaha zaidi ya adui zako. Kuna furaha ambayo hailetwi na pesa au na vitu. Mpaka ufike hiyo level, ni gari, una gari zuri, una ghorofa, una nafasi, una cheo. Hivyo vitu vinafika mahali vinasinyaa. Ukikaa navyo utagundua ni vya kawaida kabisa. Kuna kitu ambacho hakiletwi na hicho, ndio hii furaha ya Roho. Ni furaha ya ndani. Hata kama unapita kwenye magumu, kuna hii furaha ni ule mtu unaokumbuka, tumesoma hiyo kwenye Yohani sura ya 7 mstari wa 37 hadi wa 39, akisema yale maji ya mto yanabubujika ndani, ndio hiyo furaha. Una furaha ambayo ni zaidi ya vitu.
amani.
Amani, amani ya Mungu ipitayo fahamu zote itahifadhi mioyo yenu na roho zenu katika Kristo Yesu. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 7. Na amani ya Kristo ipitayo fahamu zote ndio hiyo, ndio ile Yesu anawaambia iwapavyo dunia sio kama mimi niwapavyo. Hata katikati ya magumu unayoyapitia, changamoto kali, unaweza ukawa unaniambia inakuwaje? Inatoka kwa Mungu.
Sio kwa sababu ni amani kila kitu kimeenda sawa. Hata katikati ya hiyo confusion inakuja hiyo amani ambayo inahifadhi, wanasema inapita fahamu zote, inapita fahamu zote. Amani ya Mungu ndani yako inaletwa na Roho. Vitu unavyofanya mtu mwingine anaweza asikuelewe, anakuona kama kichaa. Why? Kwa sababu kuna Roho ambaye anakusukuma, ni zaidi ya akili za binadamu. Ehe.
Uvumilivu,
Uvumilivu. Kuna watu ambao hawana uvumilivu hata katikati ya wapendwa, uvumilivu haupo. Kimetokea kitu mdomoni ni kama pilipili, na una uvumilivu. Ni tunda la Roho. Kwenye mwili ni ngumu, lakini kwa sababu ni Roho analeta huo uvumilivu ndani yako. Ili kumpa Mungu nafasi ya kuhudumia. Hata kama ni kwenye kongamano umekuja, badala ya kugeuza Mungu kuwa supermarket ATM dakika moja, anakupa huo uvumilivu. Uvumilivu ni nguvu. Patience, that's power. Ni nguvu. Ni nguvu. Badala ya kumsukuma Mungu katika binadamu wako, tamaa nipe mara moja, uvumilivu ukijaa ndani yako unampa Mungu nafasi ya kukuhudumia kadiri ya kusudi lake. Ehe.
utu wema,
Utu wema. Ehe. Endelea.
fadhili,
Fadhili, unaweza kuwafadhili watu. Ehe.
uaminifu.
Kuwa mwaminifu, swala la uaminifu. Uaminifu kwenye maisha, kwenye ndoa, kazini, kwenye biashara, kwenye mambo unayofanya yanatokana na huyu, ni matokeo ya yeye. Kwenye mwili haiwezekaniki, lakini kwa sababu Roho yuko anaweka huko. Na mwisho kuna kiasi, mambo yote kwa kiasi. Yani ni control, kama breki ya gari, kuna kiasi. Ni matokeo ya kuongozwa. Na anasema kwa watu hao hakuna sheria, tukiongozwa na Roho na tufuate mwongozo wa Roho. Anapendeza sana. Naamini kila mmoja anamtamani huyu Roho. Haleluya, haleluya. Ninaamini kila mtu anamtamani huyu Roho. Ukiishi naye utaona matokeo yake. Unaona hayo matokeo kwa sababu ni yeye anakuongoza na haujiongozi mwenyewe. Kwenye kusali unamhitaji. Hatujui kuomba ipasavyo. Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Ni kila eneo unamhitaji. Huyo Roho ndiye anayefungua karama ambazo ziko ndani yako. Hatutaweza kusoma, muda wetu unakimbia kweli kweli. Aya, ifika mahali sifu hatujaongea kitu. Unamhitaji huyo Roho kwenye karama. Wakorinto wa kwanza sura ya 12, ya 11, ya 12, ya 13, ya 14 inazungumzia suala la karama na mchanganuo wake na uweza wake, na Paulo akisema takeni sana karama zilizo kuu. Na huyo Roho ndiye anaye regulate hata ile karama ambayo Mungu ameweka ndani yako. Kuna wapendwa wengi ananyanyuka kesho anataka awe bora kuliko wote na kuwadharau. Roho Mtakatifu ndiye anayetupa kiasi na uaminifu na upole na upendo. Maanake umpende kila mtu na kugundua nini Mungu alichokiweka ndani yako ili usije ukafa nacho, na namna ya kukitumia, upana, urefu na kima na kina ya hicho ambacho Mungu amekiweka ndani yako kinatokana na Roho ambaye ndiye aliyeweka hayo ndani yako wewe. Mistari michache. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12, alafu tutasoma Waefeso sura ya 5 mstari wa 18. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12. Naomba tusome huo.
Amina.
Ehe.
Lakini sisi hatukuipokea roho ya duniani,
Hatukupokea roho ya duniani, ehe,
bali Roho atokaye kwa Mungu,
bali roho atokaye kwa Mungu,
makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
tuliokirimiwa na Mungu. Ukisoma hiyo habari yote ni njema zaidi. Kuanzia mstari wa 6, Paulo akizungumzia juu ya hekima ya Mungu tuinenayo katika siri, akisema mambo yale ambayo Mungu aliwaficha, yaliyofichwa, lakini akawafunulia wale wampendao. Anasema mambo hayo ndio Mungu aliwaandalia wale wampendao, lakini Mungu hutufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza hata mafumbo ya Mungu. Unajua, ili kujua kilichoko ndani ya Mungu, anasema kama ndani ya roho yako ndiye anayekufahamu wewe, na ndani ya roho iliyo ndani yangu ndiyo anayejua aliyo ndani yetu. Vivyo hivyo kwa Mungu pia anayejua ni Roho. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana search, the Spirit searches Even the deep things of God, vitu vya ndani ya Mungu kuhusu makusudi yako, kuhusu kile kilichoandikwa. Mnakumbuka tulivyosoma kwenye Zaburi alivyoandika. Anaenda kuchunguza ni Roho, anaenda kuchunguza vile vitu ambavyo viko ndani ya Mungu, alafu anatufunulia. Ndiye anayetufunulia. Nani anaenda? Ni Roho peke yake. Ndio huyo anayekufahamu wewe peke yako. Unless ningekuwa nakujua basi mimi ningeenda kuchunguza yaliyo ya sirini ya Mungu, lakini Roho akienda kuchunguza anayafunua, kwa sababu ndio yaliandikwa juu yako na kuna maisha yako na hatima yako yapo, lazima uyaende uyatafute. Amina.
Amina.
Na kwenye mstari wa 12 anasema sisi hatukupokea roho ya dunia. Roho ya dunia ndio inayowasukuma watu leo. Unakompea uende kwenye kongamano, uende uwanja wa Taifa. Mmoja anafanya maamuzi, roho moja inamwambia twende Kawe parokiani, nyingine inasema twende uwanjani. Ni vita. Sijajua ni wapendwa wangapi leo hawakuja hapa, labda walivutwa na mpira au kitu kingine, au rafiki anakuambia twende beach tukatembee. It's not bad, sio mbaya, lakini lazima make up choice. Kuna roho ya dunia inatuvuta kwenye dunia, lakini roho ambaye tulipokea ni wa Mungu. Kwa nini? Soma huo mstari hapo mwishoni. Kwa nini tulipewa roho wa Mungu? Makusudi.
Mungu makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu.
Yes, ni kitu gani Mungu alikukirimia kwenye maisha yako? Ndio tunamhitaji huyo roho. Ni kitu gani tunachokihitaji? Ndio maana tunamkirimia, ndio maana Mungu akatukirimia huyo roho. Utagundua juzi kwa nini tulisoma kwenye Luka sura ya 11 mstari wa 13, Yesu akisema, je, Baba aliye juu hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hawa wamwombao usiku na mchana, naye ni mvumilivu kwao? Hatazidi sana kuwapa. Kwa nini awape? Makusudi tujue ni vitu gani Mungu alinikirimia mimi kama Patrice kwenye wito wangu na kwenye makusudi ya maisha yangu. Ni vitu gani vilikirimiwa ambavyo viko mbele yangu ambavyo natakiwa nivimalize? Ni Roho aliviweka. Nilihitaji huyo Roho kila siku, lazima kuwa na kiu naye na kwa kumtafuta, kwa sababu tuko fellowship na yeye. Waefeso sura ya 5 mstari wa 18 anasema, bali msilewe mvinyo, bali mjazwe Roho. Msilewe mvinyo, mjazwe Roho. Mvinyo tu sio pombe, hata simu au hata mambo mengi ya kidunia yanayokuchukua huku na huku yanaitwa ni kulewa kitu fulani, lakini si roho. Anasema kati ya vitu ambavyo tunatakiwa tulewe ni roho. Na naamini leo kuna watu watakaolewa roho, sijajua ni nani. Amina.
Amina.
Kwa hiyo jipange leo kukutana na Mungu wako, kumwambia Mungu nijaze. Ndio maana tunatembea huku kwenye maandiko ili lengo ni kutengeneza imani yako na kuiandaa imani yako kwamba unastahili kujaa huyu Roho na unastahili kupewa huyu Roho. Amina.
Amina.
Leo pia tutabariki yale maji ambayo utaenda nayo, utaenda kunyunyiza kwenye ardhi. Mengine ukinywa yatatakasa tumbo lako, yatawaponya na wengine, utatakasa kwenye nyumba yako. Vitu ambavyo ulikuwa unaviona viona hutakaa uvione tena, nawahakikishia. Na hata unafika nyumbani unakuta kuna mtu ana hiki na kile amepagewa na hivi, ukirusha hayo maji utaona kitakachotokea. Kwa hiyo muamini Mungu kwamba leo unapokea kutoka kwake, na tutaunganisha na zile bahasha zetu ambazo tuliwatangazia juzi, ni za siku ya mwisho ya kuja kukutana na Mungu. Amina.
Amina.
Tunakwenda kwenye sadaka yetu ya kawaida, alafu baada ya sadaka tutakuja kwenye matangazo machache, alafu tutaingia kwenye bubujiko la Roho. Amina. Tunachotafuta wewe jiweke na kiu kikali, sijui utafanyaje, lakini ng'ang'ana na Mungu aliyekuumba. Roho wa Mungu ambaye ni amana ya Mungu, wanasema uitunze. Ndiye huyo anayejua uliokirimiwa na Mungu, ili ufahamu kitu gani Mungu alikukirimia kwenye kazi, kwenye wito, kwenye specialization ya kwako. Ni huyo Roho anayeyafungua kwenye wito wako, kama ni mwanakwaya, kama ni mwimbaji, kama ni mhubiri, ni kitu gani? Kama uko kwenye huduma ya deliverance, ya uponyaji, ya kuwafungua watu, ni nguvu kiasi gani Mungu alikiweka ndani yako? Wote tunahitaji hayo mafuta, tunahitaji hayo mafuta.
Kama Daudi alivyopakwa yale mafuta, na alipopakwa, maandiko anasema Roho wa Mungu alimjia kwa nguvu tangu siku ile. Unahitaji hayo mafuta kutoka kwa Mungu, akupake na anipake. Amina. Tunaomba unyanyue ile sadaka yako. Na pengine kuna wengine labda wamekuja leo, ninajua kuna baadhi, kuna hata baadhi niliwadirect waje hapa. Hata hukuja siku zote, hamna shida, umefika ile siku ya mwisho. Mungu ni mwaminifu. Na baadhi haya masomo yako online, naamini baadaye watapewa ile link, utaenda kufuatilia, lakini pia utapokea portion yako, kile kipande chako cha siku ya leo.